Tujuza kwamba leo ndio rasmi wamezindua ile wiki ya kuelekea siku ya wananchi, lakini pia klabu inatarajiwa kuwasili nchini saa 9 usiku wakitokea pale Afrika Kusini ambapo walicheza mashindano mawili tofauti, lakini walifanikiwa pia kupata kombe la Toyota Cup kwa msimu huu wa 2024. Haji Manara tunamweka kwenye cheo gani? Afisa habari ama
Yanga wenyewe ameshindwa kumtambulisha ni nani. Kwa hiyo ni ngumu, ni ngumu pia na sisi kusema atakuwa ni cheo gani.
ni Haji Manara. Kwa hiyo tubaki tu Haji Manara amezungumza.
Yes, Haji Salum Manara ambaye ametoka kifungoni.
Yani au yupo kwenye timu ya kwenye, kwa sababu Ally Kamwe si ndo mkuu wa hiyo idara ya kwa maana kitengo cha habari na mawasiliano.
Idara habari. Kwa hiyo tuseme ni kaimu.
Inawezekana kaa tu ni mfanyakazi wa kwenye ile
Okay. Mfanyakazi wa wananchi wa klabu ni mtangazaji.
Kwani Abdulaziz yeye ni nani?
Yeye ni mtangazaji wa Yanga TV.
Okay. Na Pliva?
Priva yeye yuko kwenye mambo ya digital.
Okay. Basi na Manara yuko kipande cha kitengo cha kuzungumza.
Ah, yani unajua kwa hiyo kwa sababu hapo
Sawa. Hawajaweka cheo chake.
hawajatuonyesha cheo chake. Lakini kama Ally Kamwe kwa jinsi mimi ninavyojua na ndo jinsi ilivyo, yeye ndo mimi naweza nikaa kwenye kitengo ni mkuu wa hicho kitengo, lakini naweza nikaa na mtu mwingine ambaye anaweza, sio lazima mimi nizungumze kila muda, ingawa ni vyema zaidi kusema title ya huyu ni nani, huyu ni nani, kama ni au bwana huyu yuko kwenye timu ya wazungumzaji
Na ndivyo alivyoandikwa. Msaidizi. Yeah. Kuweka wazi. Yes.
Au ni shabiki tu tuseme Manara wamemchukua kama shabiki wa Yanga.
wa klabu.
Hili nalo inabidi watuweke wazi.
Sasa shabiki ya Musa itakuwa uongo.
Hili nalo
Mashabiki wanapataga pia access ya kuzungumza.
Kwa sababu shabiki umemwona kama aje hapo. Hapo ni anatoa ana place kile ambacho Young Africans wanatarajia kukifanya siku ya Agosti 4.
anazungumza vitu vya ndani. Agosti 4.
Kwa hiyo
Hiyo kwa nini nimesema hata mashabiki wanapata access? Kama unakumbuka GB 64 kwa upande wa Simba. Kama sio GB 64 basi ni nani Kisugu? Nani Ahmed Ally aliita press kwa maana kuwaruhusu sasa mashabiki waweze kujinadi, lakini head wa hiyo alikuwa ni nani? Ahmed Abdalla.
Okay.
Kwa hiyo yawezekana naye ni mshabiki.
Sasa hiyo unajua hiyo inakujaje? Kwa sababu tayari Haji alishakuwepo kwenye
Sasa hajatoa
Kwenye kitengo hicho.
hiyo idara. Kwa hiyo hata kama hajatoa cheo chake tu ina sound moja kwa moja akilini kwamba kwa sababu kwenye tukio kama hili ingekuwa ni plani ya mashabiki kama hivyo tungeelewa kwamba hii ni plani ambayo mkuu wa idara amekuja nayo kwa sababu ya kuwapa mashabiki kuzungumza.
cheo chake.
Lakini Haji we all know alikuwepo kwenye hiyo idara, si ndio?
Alikuwepo sasa hivi.
Na twende taratibu, twende
Alikuwepo sasa hivi.
Alikuwepo, amerejea, lakini
taratibu. Kutokuwepo kwa nini sasa hakuwepo? Hilo ni swala la msingi.
si kifungo alichokuwa
Alifungiwa.
Alifungiwa. Kwa hiyo amerudi tena kwenye hilo eneo.
kikitumikia.
Wapi wamemtambulisha kwamba amerudi?
Kwa sababu
Hakuna.
na wapi wamemtambulisha kwamba alifungiwa na hatorudi?
Yaani kwenye kutambulisha kwamba amefungiwa, hiyo
Hiyo ya hatorudi hiyo haikuwepo.
Wakati
Hiyo ilikuwepo.
inajulikana.
amefungiwa alikuwa ni nani?
Si alikuwa anatumikia kifungo?
Yani kabla ya kufungiwa alikuwa ni nani?
Alikuwa ni afisa habari.
Alikuwa mtu wa usemaji. Alikuwa msemaji.
Msemaji wa klabu ya wananchi.
Alivyofunguliwa anaendelea na kazi yake.
Sasa hawezi kuendelea na kazi yake.
Wakati kaenda kifungoni, nafasi yake sikuna mtu kachukua.
Kuna mtu kachukua, huyo mtu kaondoka.
Ally Kamwe ni msemaji ni nani?
Ndio msemaji mkuu.
Yaani bahati nzuri kuna siku tulikuwepo.
Musa umeongea vizuri hapa kwamba Musa amesema hivi kwamba Haji alikuwa ni msemaji, si ndio?
Yes, ndio.
Wakati yupo kwenye kabla ya kifungo alikuwa ni msemaji, si ndio?
Kwenye kifungo. Alikuwa ni msemaji.
Na juu yake alikuwa nani?
Juu yake alikuwa yeye mwenyewe.
Alikuwa yeye mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo baadaye Ally Kamwe alivyokuja akatambulishwa kama ndo mtu mkuu wa communication kwa upande wa Young Africans, si ndio?
Ndio.
Haji amerudi.
Ndio.
Yanga
Haji bado hajarudi ujue.
kifungo sikimeisha.
Yaani kifungo kuisha, hiyo ni issue nyingine. Club imempokea.
Imemtambulisha.
Imemtambulisha.
Kumpokea ni dhahiri shairi kwamba imempokea.
Sasa unasikia
Kwa maana asingezungumza hii leo.
tufanye hivi, klabu haijampokea.
Amepokelewa. Ila amepokelewa kama nani?
Ngoja.
Hilo ndo swali.
Tufanye klabu haijampokea.
Amepokelewa.
Tubaki kwenye hiyo hoja ya Musa. Klabu haijampokea. Mandate ya kuzungumza kwenye press kubwa ya tukio kubwa la taasisi ameitoa wapi?
Ndio nimesemaje?
Yaani sasa kaalikwa na Ally Kamwe.
Kupokelewa, amepokelewa. Ila hatujui kapokelewa kama nani kwa mara nyingine.
We Musa una uhakika gani kama kaalikwa na aliko?
Tufunge huu mjadala, twende kwenye
Twende, yaani unajua ikoje?
Ukisema Haji Manara yupo kwenye kitengo cha habari, Ally Kamwe huko anaingia alitambulishwa, si ndio hivyo? Na hata akiwa anaondoka, kwa sababu nakumbuka jana usiku aliandika kwamba anajiuzuru nini nini, tukamsikia Rais Engineer Hersi akisema yani watu waondoki ovyo ovyo, na inamaanisha hata kuingia watu waingii ovyo ovyo, kuna taarifa maalum.
Yeah. Yeah. Rais akisema taarifa hizo hana. Yeah. Tuendelee kusubiri.
Hakuna taarifa maalum, tafsiri yake ni kwamba kajipendekeza huyu, si ndio hivyo?
Sasa yani Musa, hii ni taasisi ambayo ni very sensitive. Yani hauwezi tu out of nowhere tumeenda pale umekaa unaongea umejipendekeza.
Kwa Haji Manara ni nani?
Anatambulika na club.
Kama nani?
Anatambulika ila hawajatuweka wazi cheo ni nani. Kwa tafsiri ya kwamba asingetambulika asingepewa mamlaka kwenda kuzungumza na umma wa Watanzania ambao walikuwa wanawatazama hii leo.
Kwa tunarejea sasa idara ya habari ya Young Africa ina mapungufu.
Kwa maana gani?
Sasa kama mtu anakuja, si inabidi uambie watu anayezungumza ni nani, si ndio hivyo?
Tufunge mjadala kwanza.
Kwa tafsiri yake idara ya habari ya Young Africa ina mapungufu, licha ya kwamba ina watu wengi kwenye hiyo idara, ile ina mapungufu.
Kwani wewe Haji mara kwanza sikuwa unamtambua kama msemaji?
Mara ya kwanza.
Ishi na hilo.
Mara ya kwanza.
Shida.
Yaani TFF kumfungia haijaondoa uhalali wa yeye kutokuwa msemaji wa Young Africans.